Naam, swali jingine linasema, napenda kujua nini hukumu ya mume aliyemwacha mkewe katika siku zake za hedhi na hakumrejea mpaka zilipopita hedhi nne. Jawabu, kwanza tunapenda kutanabaisha kwamba talaka katika hedhi inapita, ingawa ni haramu kumwacha mke katika hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza mtu kumwacha mkewe katika hedhi, na hiyo ni kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatalliquhunna liiddatihinna, yani waacheni wake wakiwa wanaelekea idda yao. Kwa maana inakusudiwa umwache mke katika tohara ambayo hujamgusa ndani yake, hapo ndipo itakuwa yeye anaelekea kwenye idda yake. Kwa vile idda kwa kauli iliyokuwa sahihi ni hedhi tatu, kwa hivyo ukimwacha katika tohara basi ulikuwa hujamwingilia ndani yake, itakuwa tayari anaanza kuhesabu hedhi ijayo kwamba ndiyo hedhi ya mwanzo, halafu inakuja ya pili, halafu ya tatu, ikimalizika na kuwa ameshamaliza ida yake. Kwa hivyo unakuwa umemwacha akiwa anaelekea katika idda yake. Bali hata kwa kauli inayosema kwamba yani idda inahesabiwa tohara tatu, vile vile hedhi haimo katika hiyo tohara bila shaka. Kwa hivyo ukimwacha mke katika hedhi utakuwa hukumwacha hali ya kuwa anaelekea idda yake, kwa sababu zile siku zilizobakia katika hedhi haziingii katika idda, itakuwa bado hajaanza idda. Idda ataanza kuhesabu atapoingia katika tohara. Kwa ajili hiyo imekatazwa. Vile vile kama wanavyosema wenye ilmu, pana hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha kwamba mwanamke asiachwe katika hedhi, aachwe wakiwa anaelekea ida yake, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha hilo. Wanasema pana hikma kubwa ndani yake, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika hedhi bila shaka anakuwa yumo katika hali ya kinafsi iliyokuwa tofauti na kawaida yake. Anaweza kukasirika mara kwa mara, akawa vile vile anakereka mara kwa mara, na kwa ajili hiyo anaweza akafanya mambo ikawa yamemkera mumewe. Kwa ajili hiyo waume wanatakiwa wawe na stahamala kubwa wakati mwanamke yumo katika kipindi cha hedhi, na wamstahimilie. Hiyo ni moja. Na jingine vile vile, mwanamume katika kipindi cha hedhi bila shaka hawezi yani kustarehe na mkewe, kwa vile yumo katika hali ile ambayo hairuhusu, na kwa ajili hiyo anaweza kuwa akaona hana haja na mke wakati ule, akaweza kumwacha mke kwa sababu ndogo tu iliyokuwa si ya msingi. Vile vile anapokuwa katika kipindi ambacho kishamwingilia katika kipindi cha tohara, ambalo pia imekatazwa mwanamke kumwacha wakati wa kipindi cha tohara ambacho kamwingilia ndani yake, anaweza kuwa nafsi yake ishamshiba, na kwa ajili hiyo vile vile sababu ndogo tu inaweza kumpelekea amwache mke. Kwa ajili hiyo ndo anasema pana hikma ya kuambiwa mume asimwache mke isipokuwa katika tohara ambayo haijamgusa ndani yake, kwa sababu katika tohara hiyo atakuwa yeye anao uwezo wa kumwingilia, anao uwezo wa kulala naye, na kwa maana hiyo patakuwa pana sababu ya kimsingi ikiwa anataka kumwacha katika kipindi hicho, sababu ambayo haiwezi kuepukika. Na kwa ajili hiyo Uislamu unaamrisha mtu anapotaka kutoa talaka aizingatie vizuri, na ataweza kuizingatia katika hali ambayo yeye yuko huru kabisa, haathiriwi na taathira nyingine zozote. Kwa hiyo hiyo ndio hikma katika kutakiwa mume asimwache mkewe isipokuwa katika tohara ambayo haijamgusa ndani yake, ila ikiwa katika Ujauzito, kwa sababu hapo ishajulikana kwamba huyu ni mwanamke mjamzito, na Mwenyezi Mungu ndiyo kapanga eda ya mjamzito ni kwa kuzaa, kwa kujifungua. Kwa hivyo hata mwanamke akiachwa anajua eda yake mpaka ajifungue. Na vile vile hata huyu mume kumwacha mke ambaye ni mjamzito wakati anataraji mtoto, basi vile vile atakuwa na sababu nzito ya kutosha, ndio maana akaamua kumwacha katika wakati huo. Kwa hivyo imekatazwa kama tunavyosema, ni haramu kumwacha mke katika hedhi au katika kipindi cha tohara ambacho ameshawahi kumwingilia. Lakini pamoja na hayo, ikiwa mume atakhalifu hilo akamwacha mkewe katika hedhi, basi talaka katika hedhi inapita. Hiyo ndiyo kauli yenye nguvu na ndiyo yenye dalili, kwa sababu hayo yalipita kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ambaye alimwacha mkewe katika kipindi cha hedhi, na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba Abdullah akamwacha mkewe na yupo katika hedhi. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, murhu falyurajaha hatta tathura thumma tahid thumma tathur fa in shaa amsaka wa in shaa talaqa qabla an yamass fatilka al'iddatu allati amara Allahu azza wa jalla an yutallaqa laha an-nisa, au katika riwaya an tutallaqa laha an-nisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, muamrishe mwanawe, yani Abdullah bin Umar, muamrishe amrejee mpaka atoharike, kisha ahedhi tena, kisha atoharike, kisha akitaka atamzuia au akitaka atamwacha kabla hajamgusa. Hiyo ndiyo idda ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ameamuru wanawake waachwe kuielekea. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba ile talaka imepita, kwa sababu kamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, murhu falyurajiha, muamrishe amrejee mpaka atoharike, kisha ahedhi, kisha atoharike, kisha ndo akitaka kumwacha mwache, lakini kabla hajamgusa. Kwa hivyo hapo pana dalili, kwa sababu ikiwa talaka ile haikuhesabika, basi asingemwambia muamrishe amrejee. Wanaosema kwamba haikusudiwi kwamba hapa talaka imepita, lakini inakusudiwa kwamba ile talaka haipo, ndo kwa ajili hiyo amzuie mpaka wakati ambapo inamjuzia kutoa talaka, na hiyo ni katika tohara ambayo haijamgusa. Basi wao wametoa dalili ya hadithi fulani, nayo kwanza wanasema mfano kuna riwaya imesema murhu falyumsikha, muamrishe amzuie, lakini wamejibiwa kwamba hapa imsaki inakusudiwa vile vile kumrejea, kwa sababu hata katika Qur'ani imekuja imsak kwa maana kumrejea mke, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Kwa hivyo hapa sio hoja, bali katika riwaya ambayo ni ya Imam Rabi' bin Habib rahimahullah, na vile vile ipo riwaya kama hiyo katika Al-Bukhari na katika Muslim, yamekuja yote mawili, imesema murhu an yuraji'aha wa yumsikaha. Vile vile imekuja katika Al-Bukhari na Muslim, faliyuraji'aha thumma liyumsikha hatta tathur thumma tahida thumma tathur, yani muamrishe amrejee kisha amzuie mpaka toharike, kisha hedhi, kisha toharike. Kwa hivyo vile vile hakuna dalili ya kusema kwamba ile riwaya inasema falyumsikha inamaanisha kwamba anakusudia amzuie na talaka ile kupita. La, imejibiwa kwamba ipo katika riwaya nyinginezo, yote mawili yameamrishwa. Vile vile huku kumwamuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amzuie, yani amrejee, halafu amzuie mpaka atoharike, kisha apate tena hedhi, kisha atoharike, kisha ndio akitaka kumwacha amwache, basi hapa bila shaka wanasema wenye ilmu ni dalili kwamba ile talaka imepita, kwa sababu amemkataza kwamba asimuache baada tu ya kutaharika kutoka katika ile hedhi ambayo kamuacha, ili isiwe anamrejea kwa ajili ya kumuacha, kwa sababu huko kunakuwa ni kama kuoa kwa ajili ya kuacha, kama ilivyokuwa mtu anaoa ndoa ya mutaa, anaoa hali ya kuwa anajua kwamba ni kwa muda, halafu atamwacha. Ile imekatazwa. Basi na huku kumrejea kwa nia ya kumwacha mke vile vile imekatazwa. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza au amemwambia yani Abdullah bin Umar amzuie baada ya kumrejea mpaka atoharike na hedhi ile ambayo alimwacha ndani yake, halafu akae katika tohara nyingine nzima mpaka apate tena hedhi, kisha atoharike. Hiyo tohara ya pili ndipo anatakiwa kama anataka kumwacha amwache katika kipindi kile, lakini kabla hajamgusa. Lakini tohara ya mwanzo madamu kamrejea, anaweza kumgusa kwa sababu ni mkewe, yeye kamrejea. Kwa hivyo hii vile vile ni dalili kwamba talaka ile imepita, bali imekuja katika riwaya ya Al-Bukhari na Muslim kwamba yeye Ibn Umar alipokuwa akiulizwa kuhusu swala hili, basi alikuwa anasema ikiwa utamwacha mkeo talaka tatu, basi atakuwa kishakuharamikia mpaka aolewe na mume mwingine asiyekuwa wewe. Kwa maana nakusudia talaka hili inapita, hata ikiwa ni talaka tatu katika hedhi, basi inakuwa yule mke tayari ashamharamikia mume mpaka aolewe na mume mwingine. Kwa hivyo hata katika fatwa zake Ibn Umar alikuwa anaonyesha kwamba talaka katika hedhi inapita. Na kwa kweli hii ndiyo kauli inayonasibishwa na madhehebu zote nne za Kisuni, kama alivyosema al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili katika kitabu chake Al-Fiqh al-Islami wa Adillatuhu, akasema madhehebu zote nne zinawafikiana kwamba talaka katika hedhi inapita. Na kwa kweli yeye ikataja kwamba kauli ya kwamba talaka haipiti katika hedhi ni kauli ya Shia al-Imamia na Dhahiria na Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Wao wanasema kwamba talaka ni haramu katika hedhi na nifasi au katika tahara ambayo mwanamume kamgusa mkewe, na kwa hiyo wanasema talaka hiyo ni talaka ya bid'a, kwa hivyo haipiti. Lakini kauli ya wengi katika maulama ni kauli jumhuri ya ulama ni kwamba hiyo talaka inapita. Bali hadithi nyingine ambayo wameitegemea hawa wanaosema kwamba talaka haipiti katika hedhi, wanasema kuna riwaya imetolewa na Imam Ahmad na Abu Daud an-Nasa'i kutoka Ibn Umar kwa lafdhi ya kwamba Abdullah bin Umar talaqa Abdullah ibn Umar imra'atahu wa hiya haid qala Abdullah faraddaha alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa lam yaraha shay'a. Kama Abdullah ibn Umar kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akanirudishia yani mke wangu na hakuiona talaka hiyo kitu, au hiyo talaka yenyewe na hakuiona kwamba ni kitu. Wanasema kwamba Ibn al-Qayyim na wengineo wanasema hadithi hii ni sahihi, lakini anasema Dr. Wahbat Zuhaili kwamba umejibiwa kwamba hadithi hii ina illa ya kukhalifu huyu Abu Zubairi na hufadhi wengineo. Amesema Ibn Abd al-Barr hii kauli yake walam yaraha shay'an ni munkar, kwa maana huyu Abu Zubair ndo peke yake amezidisha ziada hii, na yeye sio hoja akiwa atawakhalifu waliokuwa mfano wake katika hifadhi, seuze akiwa khalifu wale ambao ni wenye kuhifadhi zaidi kuliko yeye, na hapa yeye amewakhalifu waliokuwa ni mahufadhi kumshinda yeye, na kwa ajili hiyo ziada yake hii haipokelewi wala haikubaliki. Bali Ibn Abdul Barr, huyu ni katika maimamu wa Al-Maliki, al-Madhhab al-Maliki, basi amesema katika kitabu chake Al-Istidhkar, na hii ndio kauli ya jumhuri ya ulamai wa Waislamu, na kwamba pamoja na kwamba talaq kwao wao wote ni makruh na bid'a, sio sunna, lakini inapita kauli hii, talaka hiyo inapita katika hedhi. Tabania ikasema makruh, lakini wengine wanasema ni haramu na ni bid'a, na huyu mtu anakuwa na makosa, lakini talaka yake inahesabika. Kisha anasema Ibn Abdul Barr katika Al-Istidhkar, wala yukhalifu al-jamaa fi dhalika illa ahlu al-bid'i wal-jahli, na hakuna ambaye anawakhalifu jamaati almuslimina katika suala hili isipokuwa watu wa bid'a na watu waljahli, yani wasiojua. Alladhina yarawna at-talaqa lighairi sunna ghaira waqi' wala lazim, ambao wanaona talaka iliyokuwa si ya kisunna, yani talaka ya bid'a haipiti wala hailazimiki, kwa maana haina athari yoyote. Kwa hivyo kauli ya madhehebu zote nne za kisunna, na ndiyo kauli ya madhhab al-Ibadhi, na ndiyo kama anavyosema Ibn Abdul Barr kauli ya jumhuri ya maulama wa umma huu, basi ni kwamba talaka katika hedhi au katika tohara ambayo mume kamgusa ndani yake mkewe, pamoja na kuwa imekatazwa, lakini inapita na inahesabika. Hiyo ndio kauli ya jumhur. Kwa hivyo huyu ambaye kamwacha mkewe katika hedhi, kwanza tujue kwamba talaka yake imepita, na bila shaka hedhi ambayo kamwachia ndani yake haihisabiki katika idda, na kwa vile haihesabiki katika idda, anaanza kuhesabu hedhi tatu zijazo. Kwa hivyo ile hedhi ya tatu baada ile aliyoachiwa ndani yake, ambayo ukihesabu ile aliyoachiwa ndani yake itakuwa ni hedhi ya nne, basi hiyo ndiyo ambayo inamaliza idda yake. Akioga hiyo hedhi ya tatu, tukiacha ile ambayo amepewa talaka ndani yake, akishaoga tu basi inakuwa yeye ameshatoka katika idda. Yani ukihisabu ile ambayo amepewa talaka ndani yake itakuwa ndio hedhi ya nne. Sasa suala linasema huyu kamwacha mkewe katika hedhi na hakumrejea mpaka zimepita hedhi nne. Ikiwa nakusudia kuihesabu ile hedhi ambayo amempa talaka mkewe ndani yake, basi hiyo hedhi ya nne itakuwa ndio mwisho wa idda yake, kwa sababu inakuwa hedhi ya tatu, inakuwa ndio hedhi ya tatu. Akioga tu inakuwa idda yake imeshamalizika, kwa sababu hii hedhi aliyopewa talaka ndani yake kwa maafikiano ya maulama haihisabiwi, inaanza kuhesabiwa hedhi inayofuata. Na ndio maana tukasema kwamba yani katika hikma za kukatazwa mtu kumpa talaka mkewe katika hedhi ni kwamba anairefusha idda yake, kwa sababu zile siku zilizobakia za hedhi hazimo katika idda, hazihisabu, yeye anaanza kuhesabu hedhi inayofuata. Bali hata kwa kauli inayosema kwamba idda ni tohara tatu, vile vile tohara inaanza baada ya kuoga hedhi yake ile aliyopewa talaka ndani yake. Kwa maana hiyo zile siku zilizobakia za hedhi haziingii katika idda, na kwa hiyo huyu anakuwa akafanya kosa la kumwongezea mkewe siku zake za idda. Kwa hiyo tunasema ikiwa ndio ameshaoga hedhi ya tatu, tukiachilia ile ambayo kapewa talaka ndani yake, idda yake inakuwa imekwisha. Na kwa hiyo kama kamrejea wakati huo, marejeo yake yale hayasihi, na ikiwa kamgusa bila shaka itakuwa amezini naye. Lakini huko si kumrejea mke. Mke ikishamalizika idda huwezi kumrejea mpaka kwa ndoa upya, kwa masharti yake yote yakiwemo idhini ya walii na mahari pamoja na kushuhudia mashahidi na ridha ya mwanamke. Vinginevyo inakuwa hiyo si marejeo, na kwa hiyo watakuwa wamo katika zinaa, waliyadhu billah.
Vinginevyo, ikiwa suala lake ni namna nyingine, basi anatakiwa aliweke zaidi wazi. Wallahu a'lam.